Wakati watu wanaendelea kuketi, tungemuomba atupatie brief, very brief comment, alafu tuendelee na mambo ya zawadi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa wale hawanijui, naitwa Mariam Gadhuo. Pia mimi ni wa kusilimu kama wengi wenu hapa. Nimekuwa Karai for a long time, but yani kwa wanakuja naenda nikapotea kidogo, but still kuna wale nilikuwa nashughulika nao hata in absence. So Karai is close to me. Kuna wale wametuacha. They were such an inspiration. Wale wazee waliotuacha hapa, na ndio walifanya zaidi tuzidi kuja hapa, because kulikuwa na program ya wazee and they were part of it. Na naweza sema mengi kuwahusu, but sitasema leo. Leo nimekuja sababu ya watoto, nimealikwa sababu ya watoto, alafu mkani surprise. Hey, Ustad! That was good. I siku expect and I'm very honored. It's been a blessing and thank you very much. Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu awazidishie walotoa, walohudhuria. Dua zenu zinawafikia wote. Dua zenu leo zilizopita, tunashukuru na tuzidi tu kupendana. Hivyo ndio nitasema kwa sasa. Niko na zawadi kidogo ya watoto na wacha ni organize alafu tutapeana. Shukran. Salamu alaikum.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Wakati anaendelea kuorganize, tutaomba tuweze kuanza kupeana hizi zawadi na tutasaidiwa. Ustadh Abdallah atakuwa pale na katibu wetu, sekretari wetu. Ana kofia nyingi, sijui leo tutatumia gani. Ana kofia ya mzee wa mji, ana kofia ya nyumba kumi, ana kofia ya secretary, ana kofia ya organizing secretary, ni mingi. Sasa leo mashaallah atatusaidia katika shughuli hii. Kama alivyosema ukhti yetu dada Mariam, nafikiri leo ni hafla ya kwanza ambayo kwamba tutakuwa tumefanya bila wazee wetu wengi. Nakumbuka hafla ya kwanza tulikuwa na marehemu mzee wetu mzee Hamadi, tulikuwa na marehemu mzee Ismaili, tulikuwa na marehemu mama Mwaija, baba Mwaija. Hao wote walikuwa hapa. Tukiangalia katika zile video na katika zile mapicha wanaonekana, lakini leo hawako pamoja nasi. Tuwaombee Mwenyezi Mungu awarahamu, awasamehe makosa yao, ajalie haya ambayo kwamba walianzisha iendelee katika mizani ya hasanati zao siku ya Kiyama. Pia tunawashukuru viongozi wetu wote, kwa sababu kama haikuanza nyuma, tunawaambia ni hii ni hafla ya 20. Nafikiri mimi nitakuwa sasa hapa na nimepiga miaka 20, nilikuja 2004, sasa ni 2025. Kwa hivyo wengi watoto mmeona wakisoma hapa, hafla ya kwanza ilikuwa ni wazazi wao wanafanya nini? Wanasoma. Leo tuko na imamu wetu wa Rioneri. Hafla ya kwanza hapa kwenye video utasikia Mama Njeria akisema geuka angalia huku. Leo ni imamu wetu wa Rioneri hapa hapa. Kwa hivyo tunawashukuru wote, kutoka viongozi waliokuwa mbele, viongozi wa sasa na viongozi watakaokuja, wote wamechangia. Ukiona imefanyika leo hafla namba 20, haikuanza leo, ilianza 204 na leo ndo tumefika hapo. Kwa hivyo wote Mwenyezi Mungu awalipe na awajazi kila la kheri. Na mama zetu hatuwasahau, hakuna hafla tumewahi kuwa na njaa. Kwa hivyo I hope leo hatutakuwa na njaa. Wamama wamekuwa mstari wa mbele, hawajachoka siku zote. Tuwe na hafla ya madrasa, tuwe na sherehe gani, wanajitolelea kwa hali, kwa mali, kwa wakati. Mwenyezi Mungu awahifadhi mama zetu hawa, awajalie kila la kheri. Kwa hivyo sasa tutaingia moja kwa moja katika kupeana zawadi, na tutaanza Kundi la kwanza mzee wetu atatueleza ni nani atapeana hiyo zawadi. Kundi la kwanza kupewa zawadi, hao wanafunzi tulipoona kuwa hali ni ngumu, tuliwauliza mnaonaje tufanye hafla, hatutakuwa na zawadi, mnaonaje? Wakasema hata kama hakuna zawadi tunataka tufanye hafla tusome. Wanaambia unafunga madrasa ya nini? Tulikuwa tumepatiwa proposal tufunge madrasa. Wakasema unafunga madrasa ya nini? Wacha tukae. Alhamisi na Ijumaa hatukuji, lakini utawakuta wako hapa. Kwa hivyo wanafunzi hawa mashaallah tabarakallah. Haya, kundi la kwanza ni hadhana, wale watu wa baby class. Alhamdulillah, tunashukuru viongozi wetu na wazazi tangu tuanzishe tukue na ndugu yetu. Hiyo miaka 19 nimekuwa peke yangu, lakini mwaka huu tuko na ndugu yangu Al-Akh Ustadh Abdallah. Tumefungua milango zaidi. Kuna zile rika tulikuwa hatukubali, lakini leo tunakubali rika zote, na leo madrasa tuko na takriban wanafunzi 70 karae hapa. Darasa ni hiyo, na walimu ni wangapi? Ni wawili, na madarasa ni 6. Kwa hivyo tunawashukuru wazazi kwa kuweka mkono leo mpaka tunapokea wale mmewasikia hapo, wale ni baby class yetu, leo wanakuja madrasa. Hawa hawakufanya mtihani. Nilipowajaribu kuwafanyisha mtihani, wao ndio walinifanyisha mtihani. Sasa nikashindwa hapa kutaendaje? Badala mimi niwafanyishe mtihani, wao ndio wakatufanyisha mtihani. Tukasema wote wamefuzu na mmewaona. Kwa hivyo hao ndio tutawapatia zawadi ya kwanza. Naomba hawa warudi nyuma. Tutamuita Mr. Edwin. Edwin simama pale. Huyu jamaa anatembea kutoka hiyo distance, Anakuja hapa madrasa. Na ujue ili wafike hapa saa 1:30 lazima watoke kule nyumbani 6:30 ndio wafike hapa. Wewe unaona huyu jamaa akitembea juu ya zile mawe za ruri, afike wapi? Madrasa. Na wengine tuko hapa, sio? Haya, tunamuita Ibtisam, naye pia ujivuta akajivuta akajivuta na akafika. Kwa hivyo Ibtisam atokee pale. Haya, yuko wapi mwingine? Hiyo timu pale pale wanajijua, watokee. Yuko wapi Geira? Leish, wote wakuje hapa. Haya, nenda pale. Hawa ndio wanaitwa jeshi ya nchi kavu. Sio huyo. Wale wanakuja maadili. Huyo next year pia tutakuwa naye maadili. Haya, kwa wapi Ramadhan? Ramadhan wa kule mbali. Huyo unaona ameanza kulia. Next year atakuja hata naye. Haya, kuna Junaid, kuna Ayan Abubakar Raili. Umefika. Huyu ukimwambia sema jina anasema yote. Sio watambulisho hiyo yote. Haya. Kuna Alim wanafaa kuwa 11. Ayan Abubakar, Jamal Mbogwa yuko wapi? Junaid Mwangi ndio huyo ako hapo. Haya, Firdaus Nusra yuko hapo. Kwa hivyo namuomba mzee wetu atuchagulie yule ambaye kwamba atapea hili jeshi la nchi kavu zawadi.
Wa kwanza kupatiana zawadi mgeni wetu ni Husna, kuja upatianie zawadi kwa hao.
Huyu unamuita mgeni. Hafla ya kwanza alikuwa kiboko hapo. Haya, leo sasa ni mzazi. Tapatia wanafunzi wetu wageuke hivi. Hiyo ndio jeshi. Haya, ukipatiwa unaketi chini. Hao ni Havana baby class. Ndio hao. Abu Jamal.
Tutambebea jamaa.
Ati wanasema wanauliza hakuna pesa.
Sasa iko hapa ndani.
Si pesa mlishapata trip ya kwanza. Haya, Mashaallah, tabarakallah, kaeni chini. Tutaomba wakipewa zawadi waelekee kuelekea wazazi. Haya, sasa tuko na ile raudha A. Raudha ya kwanza hapa tulifanya mtihani, na wakati wa kufanya mtihani tulikuwa tunafanya masomo manne. Akaeni chini. Tunafanya masomo manne, na wa kwanza, nafasi ya kwanza kuna wanafunzi wawili walishikania pamoja. Mmoja ni msichana na mmoja ni kijana, walipata alama 320 kila mmoja. Wa kwanza ni Muhammad Gisharu, Muhammad Gisharu na Asma Kibwana. Muhammad Gisharu na Asma Kibwana.
Mzee Thabiti jitayarishe kuja kupeana zawadi.
Bashiru tunamuomba akuje achukulie mjukuu wake, leo hajakuwa hapa.
Wewe ndio utakuwa kusimama hapo. Bashiru asimame hapa. Wewe ni mwanafunzi.
Haya, namba 2 ndio wapatie zikiwa zote. Namba 2 Muhammad Kinywa. Namba 2 ni Zaid Mwangi. Mnafikiriaga huyo jamaa mnamchekeleaga analia sana, lakini amepata alama 280.
Zaid Mwangi. Kaeni chini.
Ndio.
Baba Shira anachukulia mjukuu wake.
Huyo Asma Kibwana tunamuitaga mtoto wa Malindi, anatoka kule Keti, wewe fikiria kutembea mpaka hapa madrasa. Haya, namba 2 ni Zain Mwangi.
Mwangi.
Zain Mwangi. Namba 3 ni Muhammad Kinywa. Muhammad Kinywa yule mwingine. Hao unaona babu yao akikuja achungulie madrasa wakose, nyumbani anawaleta. Sasa ndio unaona mambo inakuwa namna hiyo. Haya, tutaenda katika darasa letu la pili ambayo kwamba ni Raudha Ba. Raudha Ba namba 1. Namba 1
Mama Saidi jitayarisha kuja kupatia zawadi zao.
Raudha Ba namba 1 ni Asmani Kinywa. Asmani Kinywa amepata alama 360 juu ya 400. Namba 2 ni Najma Hussein. Huyu mwanafunzi amekuwa na bidii, ameanza, amekuta hawa, ameendelea, ameanza na amewabwaga wengine.
Najma Hussein.
Najma Hussein. Namba 3 ni Jamal Kariuki. Jamal Kariuki kutoka kule Njombe. Na hapa tuliamua kuongeza kwa darasa hili na lingine, tukaongeza mpaka namba 4 kwa Raudha Ba na awal. Namba 4 Aisha Abdallah. Wamewachana kidogo sana, kidogo sana.
Aisha.
Haya, tunaenda katika darasa la tatu, Raudha Ta. Sisi tuko na Raudha A, Raudha Ba, Raudha Ta, alafu ndo tunaenda awal. Wa kwanza Abdul Khair Kasim, alama 556 juu ya 600.
Saidi Ismail kuja utupatie zawadi.
Kwa uadilifu. Wa pili Anita Kadumala, alama 489.
Hey, chap chap.
Na watatu ni Abdul Malik Kinyanjui, alama 400 48, na wanne ni Musa Jogona alama 353. Unaona imeandikwa. Nani atachukua kwa niaba ya Anita? Hayuko hapa. Haya. Si huyu number 4 please. Haya, tunaenda mbio mbio. Tuko na awal sasa. Sasa hapa awal ndo kulikuwa na kinyang'anyiro kikali. Namba moja katika awal ni Mula Hassan. Tunasema takbiri bwana. Alipata alama 633.
Wewe Kinyanjui kuja tupanie zawadi.
Namba 2 ni Arafat Mutua
Tuache kulala. Pasta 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 pasta.
604. Namba 3 ni Muhammad Kuria, na ule jamaa ambaye kwamba amefanya bidii katika hiyo darasa akakuja namba 4 Shamir Nginye. Shamir Nginye namba 4 amepata 442. Anaitwa Shamir Nginye. Haya, darasa yetu ya sita ya mwisho hapo tuko na hii ndo sasa ya hao, umeona mabinti wakubwa wakubwa, vijana hao. Hii darasa iko na watu 17, na hawa 17 majority yao ni watu wako secondary, kwa hivyo mara nyingi hawapatikani sana. Kwa hii darasa namba 1 Isa Juma
Abdul Kimani, karibia hapo peane zawadi. Abdul Kimani.
741. Namba 2 Maliha Rashid, huyo yuko boarding lakini akirudi anaingia hapo na anagaragaza wajamaa hapo. Namba 3 Shamim Njeri. Shamim Njeri. Haya, sasa hapa ndo kuna kazi, na hii zawadi nitamuomba Baba Abu aniruhusu tu nimnyang'anye, nipatie mwenyewe hii zawadi. Tukichelewa mimi pamoja na Ustadh Abdallah wakati mwingine, huyu kijana ataadhini, ni muadhin wetu. Na hapa sisi sote tunajua tulikuwa na tuko na muadhini wetu hapa tangu zamani, swala zote anaadhini, isipokuwa amepata mtihani wa maradhi, ikawa kidogo mwili unamsumbua. Ndugu yetu Sheikh Hassan Maina huyu hapa, swala zote yeye huwa alikuwa anaadhini wakati nasiha yake anakuja anaadhini bila kujali nani hayuko. Utajua wakati wa swala umefika, utamsikia. Na watu walikuwa wakiuliza, leo sijamsikia Maisha. Kama hajakuja watu wanauliza, leo tujamsikia Maisha. Kwa hivyo huyu ndugu yetu saizi ako na mitihani, anapatikana na tatizo la figo, kila wiki anatakiwa kwenda dialysis mara mbili kwa wiki Nairobi. Kwa hivyo hajaomba usaidizi, lakini naomba nitoke nje kidogo. Hajaomba, hajafanya nini? Hajaomba. Lakini sisi wote nafikiri asilimia kubwa, mimi nikiwa mmoja, mara nyingi nimekosa kuchelewa swala kwa sababu ya yeye kutoa nini? Kutoa adhana. Kwa hivyo nitawaomba, hata kama hatuna kitu cha kumlipa hivi namna tulivyohudhuria hapa, shilingi moja mbili, tuhakikishe angalau tumemongezea nauli. Anakwenda dialysis mara mbili kwa wiki, tumemwongezea nauli, na yeye ndo tutampatia atoe hii zawadi kwa huyu mwanafunzi. Kwa hivyo Sheikh Maina, tunakuomba ukaribie hapa. Mwanafunzi huyu adhana zote utazipata mpaka Isha. Abdul Khair Kasim, Abdul Khair Kasim Ndio muadhin apatiwe na Sheikh Hassan Maina. Ningeomba tutafute kikapu izunguke huko, mwenye 5 10 tu. Okay. Tu. Sawa. Shukrani sana Sheikh Naish. Sasa na tumuombee dua huyu ndugu yetu, manake maradhi ni mtihani. Tutaingia katika ile attendance sasa, kuhudhuria madrasa. Kwa hivyo katika hii attendance kuna wale ambao kwamba sio madrasa ya saa 10 utawapata hapa madrasa, kwa sababu tuko na mtihani sana. Madrasa ya saa 10 saa zingine ustadhi ananiambia mimi nimefundisha watoto wangu na wako watoto wengine wote hawafanyi nini, wametoka shule hawakuji ile madrasa saa 10. Kwa hivyo tumeangalia kutoka wale wanakuja saa 10 mpaka hizi siku nyingine mpaka holiday, tukapata wanafunzi wawili wale ambao kwamba haya. Kwa hivyo hapa kuna wanafunzi wawili tutapatia kwa kule kuhudhuria. Wa kiume ni Isa na wa kike ni Asia Abdallah.
Mama Sumaili kuja tafadhali kupatilia hizo zawadi. Mama Sumaili yuko wapi? Hey, kaeni karibu karibu. Mimi naita mtule niko karibu tu namuita.
Wale wako na M-Pesa tutawapatia namba ya M-Pesa, hakuna shida. Tutaomba Mama Abu washauriane tupatiwe namba moja ile ambayo kwamba tutatumia kwa wale ambao kwamba hawana cash. Unajua watu wako hapa ni wa ATM na M-Pesa, kwa hivyo naona mambo yatakuwa mazuri. Ndugu yetu hajaomba, tuelewane vizuri, hajaomba, lakini huyu kumfanyia ametufanyia makubwa. Kwa hivyo hapa ni kumsahilishia chochote kile tuko nacho. Sijawa vipi? Haya, kuna nidhamu, kuna usafi. Wanafunzi, hatusemi wanafunzi wote ni wachafu, sio? Si unaona vile wameng'ara leo? Si mnang'araga kila siku ama ni leo tu? Eh? Sasa katika wanafunzi ambao kwamba wanakuja madrasa wakiwa nadhifu zaidi, tutapatia wawili, wasichana, msichana mmoja na kijana mmoja. Hii ya kijana tutampatia mzee, tunamwitaka mzee wa Rorie, Mr. Arafat Mutua. Huyu jamaa anapigaga luku mpaka kanzu za white hapa. Na zile wengine wanaogopa kuvalishwa kanzu za white, jamaa anakuja na kanzu ya white. Arafat Mutua.
Mzee Abdalla kuja usaidie kupatia hapo zawadi. Kanyanjara.
Haya, katika mabinti tutapeana zawadi hii ya usafi. Wote ni wasafi mashaallah, lakini yule ambaye kwamba mara mingi hapa nimeandikiwa yule ambaye kwamba ni msafi zaidi, Tijara Mwihaki. Tijara Mwihaki, huyo ndo mama safi. Haya, babu yake ameamua kumuongezea. Kuna jamaa hapa, ukitaka mawe mzito iondolewe, ataondolea. Ukitaka kazi ifanyike kwa haraka, atafanya hiyo kazi. Huyu jamaa ni active, eh? Hapa huwa wanamuita master, wanamuita Ismail Kiari Otero.
Haya, Bwana Shema kuja tupatie zawadi kwa
Unaona? Unaona amekubali. Amekubali, eh?
Undertaker.
Jamaa ukimwambia abebe hizo guntuni mbili anabeba mara moja chap chap. Eh? Unaona wote wameitikia. Si ni master huyu jamaa? Haya. Sasa kuna zawadi hapa. Kuna mwanafunzi ambaye kwamba amejiunga na sisi karibuni tu, na mumesikia hapa akisoma Suratul Duha. Amesoma saizi anakaribia kumaliza juzu amma. Huyu mwanafunzi amekuwa na bidii, ameanza na sisi miezi kadhaa. Kwa hivyo kwa bidii yake na juhudi yake tukaamua hatutamwacha hivyo. Bwana Adrian John. Haya, nani atapeana hiyo?
Mr. Shabani kuja tusaidie kupeana zawadi. Alafu mama wa Kamango ajitayarishe, atakuja kupeana zawadi hapa. Mama wa Kamango.
Haya, Mama Abu, sijui kama namba ya pesa tumepata. Sasa kuna zawadi hii ya wanafunzi pia wenye bidii, wako na bidii nguvu, wamefanya bidii, tutawaita hapa ili waweze kupatiwa zawadi.
Mama wa Kamango ashafika mwanafunzi, mama ashafika.
Mwanafunzi mama yetu ashafika, kwa hivyo hii zawadi kwanza tutampatia mwanafunzi ambaye kwamba alikuwa na bidii zaidi, Nazlin Nabude. Nazlin Nabude, nimeiandika ustadh, nimeweka initial double N, anaitwa NN. Haya, kuna mwanafunzi mwingine pia kwa hiyo darasa, Zuleha Wangare. Hawa ni wanafunzi wenye bidii.
Tunampatia hapa.
Zuleha Wangare ndio hii, nimeandika initial ZW.
Kuja hapa. Kuna mwingine?
Haya, kuna Bakari amekuja nyuma, amekazana kidogo, anajikaza, anajikaza, anapambana na kina Mula hapo. Leila Bakari.
Haya, ule mama wa kule Liondeni ndiye akuja peana hiyo zawadi. Mama wa Liondeni. Alafu Sofi pia wewe jitayarishe na kuona.
Wa mwisho katika hicho kitengo, wa mwisho katika hiyo kitengo ambaye kwamba amefanya bidii, Firdaus Mwihaki. Firdaus Mwihaki akuje hapa. Firdaus Mwihaki. Unajua Ustaz Abdallah amezoea kumuita Firdaus. Sasa jina lake ni Farida. Farida Mwihaki. Sasa unaona umeniambukiza. Mimi nakwambiaga anaitwa Farida, leo nimeshika yako nimemuita Firdaus. Haya. Sasa kuna kitengo kingine bado tunaendelea. Kuna wanafunzi ambao kwamba wanatoka mbali, lakini ikifika wakati wa madrasa hautawakosa madrasa, pamoja na kuwa wanatoka masafa marefu. Kwa hivyo hao pia tumependelea tuwape moyo, na kwa sababu mara nyingi wanajitolea na wanafika. Kwa kitengo hii tutampatia zawadi Ridwan Raido, Hassan Mudemba
Khalid, kuja tusaidie kupeana hiyo zawadi.
Abdi Omar, Munira Omar, Mariam Njoki, Yusuf Gitau. Wakati wanakuja zawadi zao kuna imeandikwa hapa, iko na initial, kwa hivyo MN. MN ni Mariam Njoki. Haya, Ridwan Gaido ni RG. Ridwan Gaido. Huyu jamaa tunataka asinyeshewe. Kuna siku alinyeshewa asubuhi mvua ikinyesha. Ridwan Gaido. Hassan Mudhemba HM.
Kaa chini, kaa chini, chini, kaa chini.
Simama tu hapo. Yusuf Gitau ni YJ. Munira Omar MO. AO Abdi Omar. Abdi Omar. Kuja pigwe picha na Sheikh Khalid hapa. Hao wanafunzi wanatoka masafa makubwa sana, lakini wanafanya bidii, wanahudhuria madrasa. Tumewapatia mwamvuli wasinyeshewe. Kuna siku nafikiri Mariam alikuja hapa ameloa, ilibidi aende akatafute nguo kwingine. Yule jamaa kwa sababu ni jeshi akajikausha. Kwa hivyo hawa wanafunzi wanatoka masafa na wanahudhuria madrasa kwa wakati. Tunawashukuru sana. Haya, sasa tuko na kitengo cha wanafunzi ambao kwamba wamejikaza, wakubwa kiumri, wako masekondari, lakini hii holiday yote wamekazana wakakuja madrasa. Tuko na zawadi zao hapa, kwa hivyo zimeandikwa initial pia. Wa kwanza ni Salma Said, imeandikwa SS. Wa pili Hamida Wamboi,
Sheikh Juma, Sheikh Hamis Juma, tusaidie kupeana hizo zawadi. Songeni, songeni nyuma ndio nitawapa kitu. Songeni nyuma ndio niwape kitu. Hebu songeni, songeni, songeni.
Mwanaisha Waithera MW, alafu kuna Firdaus Wanjiru FW, alafu kuna mzee mwenyewe Muhammad
Zawadi mtu anachukua
Hamida ni HW, FW Firdaus Wanjiru,
Firdaus ndio ule.
hiyo ni Hamida, na Muhammad. Haya, Muhammad Asharu, mmemsikia amesoma. Hizo mamvuli mbili zimebakia nini ustaz?
Haya, kuna wanafunzi wenye nidhamu zaidi madrasa mzima. Hautasikia amefinya mtu hapa, hautasikia amegonga mtu pale. Wakiitwa wanafanyaje? Wanaitika. Hakuna pengine hata ni mara chache sana wamekula kiboko. Hawa wanafunzi wawili wa mwisho tutawapatia hizi zawadi, na kila mwanafunzi ambaye kwamba amekuja hapa hafla, watoto wote, wanafunzi wa madrasa zote, kila mmoja ataondoka hapa na zawadi. Kila mmoja atatoka hapa na zawadi yake. Kwa hivyo hii zawadi ya wanafunzi wenye nidhamu ya hali ya juu, kijana Mr. Hamza Dishu, hautasikia ametukana mtu, hautasikia amefinya mtu hata siku moja. Kuna mwamvuli hapo imeandikwa HN ya huyu jamaa Hamza Ndishu. Na wasichana Mariam Wajera, Mariam Wajera Ngoi.
Tafadhali sogeni nyuma tusaidie kupeana zawadi.
Huyu katika hao wasichana wote wakubwa hautasikia amegonga sijui nani, amechuna nani, sijui amepiga ngoto na Lakini Sera, Sera ni dada yake, kasirika akisikia nikisema hivyo. MW ni Mariam Wajera. Wanafunzi wote watakuwa sasa wamepata zawadi. Wale wengine hawajapata, hakuna mtu ataenda nyumbani mkono mitupu. Kila mtu zawadi yako iko hapa, sawa? Kwa hivyo watasubiri wanafunzi wote wa madarasa zote wale wamehudhuria na sisi, kutakuwa na zawadi yao. Kabla tujaendelea na hicho kitengo kingine cha zawadi, tutamwalika ustadhi wetu mkaribisha Ustadh Hamza Habib atupatie kalima kidogo inshallah, na tuendelee inshallah. Na hapa nimepatiwa namba ya M-Pesa, yule ambaye kwamba namba itakuja kwa ulimi.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا Muhammadin وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى في محكمه التنزيل وهو أصدق القائلين: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hakika ni kuwa leo nimefurahishwa sana na kazi ambayo kwamba ndugu yangu, rafiki yangu Ustadh Juma pamoja na Ustadh Abdallah wamekuwa wakifanya. Kilichonigusa zaidi ni kusikia kwamba Ustadh Juma tangu kuingia kwake hapa amemtoa imamu ambaye ni mwalimu sehemu fulani. Hii ni ishara ya kuonyesha kuwa Ustadh amejitolelea kidhati kabisa kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi bila shaka tunakuwa ni wenye kuzidi kumwombea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala azidi kumpatia himma hiyo. Vile vile tumeona watu waliosilimu chini ya miezi kidogo tu wakiwa ni wenye kutusomea Qur'ani. Ikhwani, nadhani hii ni juhudi kubwa sana ambayo kwamba tumeshuhudia, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufunza, anatuambia man sanaa ilaykum ma'rufan fakafiuhu. Mtume asema mwenye kuwatendea jambo zuri mlipeni. Lakini mimi na hakika kuwa hata tukikusanya pesa ngapi tumlipe walimu wetu hawa Hasatan imamu wetu Maalim Juma, hatuwezi tukafika kumlipa kwa yale ambayo kwamba ameyafanya, na ikiwa tutakosa ya kuwalipa, Mtume asema angalau tuwe ni wenye kumwombea dua. Hakikatan Mola Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika Qur'ani kuna watu sampuli mbili ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawanyanyua daraja. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala anapromote katika wanadamu watu sampuli mbili. Mtu wa kwanza ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala anampromote ni mtu mwenye imani thabiti. Na hapa tumeona hawa ndugu zetu wengi kabisa ambao kwamba wamesilimu, tumeona namna imani zao zilivyokuwa thabiti. Hawa sio sawasawa na sisi wengine. Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapromote, lakini promotion ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi hatuwezi tukaona kwa macho yetu, bali wakati watakapokutana na Mola Subhanahu wa Ta'ala watatamani Mwenyezi Mungu awarejeshe duniani waje wafanye zaidi ya yale waliokuwa wakiyafanya hapa duniani. Kwa hivyo ina maana kwamba tunafaa kuifanyia kazi sana imani zetu, ikhwani. Mwenyezi Mungu anawanyanyua daraja wenye imani siku zote, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia kwamba al-imanu, hii imani, bid'u wa sab'una shu'ba, ni mambo kuanzia 73 mpaka 79 yanakuwa ni yenye kutengeza imani. Fa afdaluha, imani bora zaidi, qaulu la ilaha illa Allah, ni pale ambapo kwamba mja atasema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja. Wa adnaha, na imani ya chini zaidi, Mtume asema imatwatul adha ani tariqi, kuondosha maudhi barabarani. Kisha mwisho Mtume akasema wal hayau shu'batun min al-iman, Muislamu ambaye kwamba anakuwa na haya, ile pia ni kipande katika imani. Kwa hivyo watu wa kwanza ambao wananyanyua daraja na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni wale wenye imani. Kisha wa pili, walladhina utul ilm, na wale waliopewa elimu. Ikhwani, hakuna kitu cha msingi kwa maisha ya Muislamu kama elimu. In fact, katika Uislamu hauna nafasi ya mtu asiyekuwa na elimu. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kumteremshia Bwana Mtume Qur'ani, alimwambia kwanza Ikra. Ndio madrasa yetu ikaitwa ni madrasa Ikra. Jambo la kwanza ambalo Bwana Mtume aliteremshiwa katika wahi, aliambiwa asome, kwa sababu maisha ya sasa bila ya elimu wewe hautothaminiwa na yeyote, iwe ni elimu ya dini, iwe ni elimu ya dunia. Kwa hivyo hawa wenye elimu Mola Subhanahu wa Ta'ala na wao vile vile anawanyanyua daraja. Ndio maana twasema kuwa twafaa kufanya bidii zaidi ya namna tulivyosikia. Kama kuna mzazi ambaye kwamba hapa amekuwa ni mwenye kuwa appreciated kwa sababu watoto wake ndio wa kwanza kufika madrasa. Ikhwani, hakuna mahala wanapopata watoto wetu maadili mazuri kama madrasa. Kule kwenye mashule, shule zimekuwa hatari sana sasa hivi. Leo katika shule kuna walimu ambao kwamba ni wale walimu ambao kwamba tunawaita ni watu wa atheism, ndio wamekuwa walimu watoto wetu kule shuleni. Hebu fikiria kwamba mtoto wako umempeleka kwa shule, mwalimu hata humjui kamwe, si wa dini yako. Huyu ndio anashinda na mtoto wako masaa mengi zaidi. Huyu mtoto atakuja na maadili gani? Lakini alhamdulillah, tutakapokuwa tunakuja upande wa madarasa pande hii, tunakuwa ni wenye kufundishwa adabu nzuri, tunakuwa ni wenye kufunzwa maadili mazuri, tunakuwa ni wenye kufunza watoto wetu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na karibu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tumesikia watoto wakitusomea hapa wanamtambua Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Tumewasikia watoto wakitusomea tarikhi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ishara ya kuonesha hiyo ndiyo njia ya kwenda. Hata baadaye mzazi akiamua ataka mtoto wake awe daktari, hakuna daktari mzuri kama a practicing Muslim.
Yaani hata wewe mwenyewe ukienda hospitali ukampata daktari ambaye kwamba ni Muislamu, mwenyewe waona raha, kwa sababu ile imani yake, wewe waona hapa Mwenyezi Mungu atatia taufiki, tutapata kuponywa. Hakuna injinia wa kheri kama injinia ambaye kwamba anajua dini yake. Hakuna dereva wa kheri kama dereva anayejua dini yake. Lakini ukipata daktari asiyejua dini, huyu hajakamilika katika udaktari wake. Ukimpata injinia asiyekuwa na dini, huyu injinia hajakamilika. Ukimpata profession yeyote ambaye kwamba hajaujua Uislamu wake, huyu utasema kwamba bado hajakamilika. Kwa hivyo haya wanaoyafanya walimu wetu, wanawaonesha hawa watoto wetu kwamba hata baadaye ukiwa ni mwalimu, baadaye ukiwa ni injinia, lakini usisahau the Islam part of you. Nikiwa ni mwenye kumalizia, nataka kuelezea wazazi wangu, wazazi wenzangu, kwamba kutia bidii watoto wetu kuja madarasa, hili ndilo peke yake litakunufaisha baada ya kifo chako. Bwana Mtume atuambia, alqayisu, Muislamu mwenye akili, mandana nafsahu, ni yule mwenye kuhesabu nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, na Muislamu huyo akaanza kufanya amali ambazo kwamba zitamnufaisha baada ya kifo chake. Hapa tumetajiwa baadhi ya wazee ambao walikuwa hawakosi vikao hivi, wako futi 6 chini, lakini hawako kwenye hasara. Wale wazee tumewashuhudia tulipokuwa tukihudhuria hapa, ustadhi anasema miaka 20, hata mimi sijui ni miaka mingapi, tukishirikiana hapa wakitupokea kwa uzuri. Kuna hata baadhi yao wakati tumemaliza shughuli zetu twaondoka, wale wazee walikuwa wakitokwa na machozi, wakiwa kwa raha waliokuwa wakiona kilichotuunganisha na wao ni ule Uislamu. Na leo kwa sababu waliacha athari nzuri hapa duniani, leo amini usiamini, athari njema walioiacha yawafuata mpaka ndani ya makaburi yao. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, inna nahnu nuhyil mauta, hakika sisi tunawahuisha maiti wote, wanaktubu ma qaddamu, na tunaandika yote walioyatanguliza, wa atharahum, na athari walioiacha nyuma Mwenyezi Mungu anayaandika. Kwa hivyo na sisi tumebakia watu wa Karai, hasa na Waislamu kwa ujumla, tuhakikisheni kwamba wakati tukiondoka duniani tunaacha athari nzuri kabisa ambayo kwamba watakaokuja baada yetu watakuwa wakitutaja kwa wema. Anatueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba siku ya Kiyama wazazi ambao walishughulika na kwa maadili mazuri, wazazi waliowapeleka watoto wao madrasa wakasoma na zikafahamika, watakuwa ni wenye kuvishwa taji. Waingereza wanaita crown siku ya Kiyama. Haya si maneno ya sasa. Kwa sasa wewe utaona kupeleka watoto madrasa ni hiari. Kwa sasa wewe utaona kuilipa hiyo fee ya madrasa ukitaka utalipa. Kwa sasa waona kuchangia mambo haya ukitaka utafanya, utaki ufanyi. Lakini habari itakuwa siku ya Kiyama. Kuna wazazi Mwenyezi Mungu atawavisha crown, taji. Haya ni mavazi wanavaa wafalme peke yao hapa duniani. Wewe fikiria Mwenyezi Mungu anakufanya wewe ni mfalme, utakwenda kumuuliza Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hii crown unaonivisha imetoka wapi? Mola Subhanahu wa Ta'ala atakwambia listighfari waladika lak, hii umeipata kwa sababu ulipoondoka duniani ulimwacha mtoto mzuri, ulimpeleka madrasa akasoma na akajua thamani ya wazazi wake. Huyu mtoto kila kuchao anakuwa ni mwenye kukufanyia wewe istighfar. Leo zile istighfari za mtoto wako zafanya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala akuvishe taji. Baada ya kuyapata maneno ya maana kama haya kutoka kwa Bwana Mtume, mimi sidhani kama kuna Muislamu ambaye kwamba ameyasikia haya na atakuwa ni mwenye kupuuzilia mbali masomo haya ya dini. Na mwisho kabisa, Bwana Mtume katika hadithi yake maarufu sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia mwanadamu akifa mambo yake yote anakufa isipokuwa matatu, na katika yale matatu au huyu maiti amemwacha mtoto mzuri ambaye angalau atakuwa akimkumbuka mzazi wake kwa dua. Hizi dua watazisomesha wapi watoto wetu? Kwenye sehemu kama hizi. Na hizi dua watazijua vipi watoto wetu? Kwa sisi kuwa appreciate walimu wetu kwa kazi ambayo kwamba wanakuwa ni wenye kutufanyia. Kwa hakika na mimi vile vile nimekuwa ni mwenye kufurahishwa sana kwa kuwa nimekuwa na mimi appreciated, mimi pia nimefeel honored ustadh. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia sote, inshallah atakuwa ni mwenye kutuona kule juu. Na mara nyingi tukifanya haya tunayoyafanya sisi, huwa hatupendi sana kuwa honored hapa duniani. Sisi tunataka ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini naye Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema qul i'malu, nyinyi fanyeni, fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu ataziona amali zenu. Mwenyezi Mungu anaziona, na bila shaka tunajua anatuandalia mazuri zaidi. Kwa kufika hapa inshallah nitakoma. Ikiwa nimerefusha sana ustadhi ni radhi, na ikiwa pia nimefupisha sana, naona muda umekwenda sana, na wakati huu ni wakati wa lunch ustadhi. Kisema nataka kuzungumza hapa watu hata ile attention haitakuwa, matumbo yanalia, hata ikiwemo matumbo yangu pia yana matatizo sasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadhi, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia yule ambaye kwamba hawashukuru watu hawezi kumshukuru nani? Kwa hivyo tunaelekea kumalizia. Kuna ndugu zetu pia wa Salim Dawa, tunawapatia dakika 3-4 watoe watusalimie. Alafu kuna mzee wetu mzee Hamis tutampatia dakika 2 atusalimie pia. Najua saizi anataka kuwakisha ile mashine.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nafikiri yangu sitazungumza mengi sana. Kwanza niwashukuru watu hapa Karai, kwa sababu nakumbuka hapa Karai nilikuja nikiwa mgeni sana katika Uislamu miaka ya zamani hiyo, mnasema wazee walikuwa 1990, nafikiri 98, nimetembea hapa 1998. Na wakati hiyo nilikuwa mchanga sana katika Uislamu, na nimeona kuna bidii ambayo inaendelea hapa. Ile kitu tu ningetaka kuwahusia watu wengi walioko katika hapa Karai ni katika jamii yetu ya Wakikuyu, lakini kuna shida sana na changamoto katika upande wa Kikuyu, upande wa Uislamu. Na ningetaka kila mtu ako hapa akienda aende nyumbani, mjaribu sana tufanye bidii, kwa sababu ukiangalia sisi Kenya hii sisi ndio wengi, lakini sisi ndio wachache sana katika Uislamu. Kwa nini? Jiulizeni hiyo swali. Andũ aitũ arĩa angĩ matuĩkire Ithĩramu, ndiũ no amerire matuĩka Ithĩramu, maume gũkũ mĩgũnda-inĩ mathiĩ maikare taũni. Nĩ matuĩka andũ eni kũrĩa. Ona wacemania nake wamũgeithia, salamu alaikum, kũhana atĩa? Akwarĩria Gĩthweri. Wamũria rĩtwa rĩake etagwo Yusufu Kamau. Wamũria rĩtwa rĩake etagwo Mariam Njoki. Maũndũ macio twarutire kũ? No niĩ ndiĩ nĩ ũhoro ũcio mũno, tondũ niĩ no kũingĩra, niĩ ndĩ wa mũcirimu, no kũingĩra. No ndarĩkia kuona na arĩa ndakorire taũni, taũni ta kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kenia gũtingiuga nĩha, nĩ mũmoĩ. Arakorire taũni kuma hĩndĩ ĩyo ndacirimu o ata mĩaka ĩyo yothe ndigete nĩ ithĩramu, o arĩa makorire no gwĩka maikaraga ona rĩu. Nĩ gĩtũmi magĩrĩirwo andũ maume kũrĩa taũni magokaga gũkũ mĩciĩ-inĩ gũkũ, makarehe ndawa gũkũ gwa ithĩramu, gũkũ andũ arĩa matarĩ ithĩramu, makamabundithia ũithĩramu. Andũ aitũ ti atĩ matiendaga ũithĩramu, nĩ kwĩrwo materagwo, no akũmera meha. Twagĩtuĩka ithuothe rĩu karibu ndacirimu njikare taũni. Taũni nĩ wega tũraruta wĩra, tweka biacara maũndũ macio ũguo, no nĩ wagĩrĩirwo ũkaheana time, ũkehe time ta wiki ĩmwe, ũkauga wiki ĩno niĩ wiki ĩno yothe mweri wa Ramadhani reke nyone andũ arĩa mekaga ndawa, tũnyitane na Kariũki na arĩa angĩ, tũtonye na kũu macagi-inĩ na kũu thĩiniĩ, tũkinyĩrie andũ ũithĩramu. No rĩu andũ makinyagĩrio nũ? Ũndũ ũcio nĩngwenda mwĩcirie mũno tũrĩ Agĩkũyũ, especially Agĩkũyũ arĩa na ti atĩ ũithĩramu, aithĩramu ti andũ atĩ nĩ athĩni.
Andũ monaga ithĩramu tarĩ athĩni, ĩyo ti athĩni. Aithĩramu kwani ithuĩ sisi ndio tajiri, kana nĩguo? Mtu akisema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, mũndũ ti gĩtonga. Wotongete ũkĩra nginya mũndũ ũrĩa wakĩte ngoroba ta nyũmba ta 50, no ti mũithĩramu, wewe gĩtonga kũmũkĩra, kana tiguo? Tondũ ũramenya we uma gũkũ thĩ, ũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo janna. Ĩ ũrĩa nake arathiĩ kũ? Rĩu mũndũ ũcio ũyũ tũrenda ũcio rĩ, tondũ no tũmũkore kũrĩa rĩ, tũmũkinyĩrie ũithĩramu, kana tiguo? Ũguo nĩguo mũthuri wa Kanyanjara, mũthuri mũrata wakwa, niĩ nĩ ngwenda na niĩ ndĩrahoya ona aithĩramu arĩa maratũigua kũrĩa arĩa matekaga ndawa, nĩ tũrenda tũbange mũbango wa Central wa gwĩka ndawa, tũnyitanĩre kwanja area ĩno ya kwanyu, tũkũnyitanĩra na inyuĩ twĩke ndawa na tũbange tũkaingĩraga tũkaria na andũ mĩhathara no tũreka ona Thomas twĩke mĩhathara. Ngwĩciria mũngĩrora thĩinĩ wa YouTube itũ ya Salim Dawa nĩ muonaga twaragia na andũ one on one, kana tiguo? And that is the best methodology, kana tiguo? Rĩu nĩ gwatuĩka methodology ĩyo gũkũ na tũkwanjagia nao kwanyu, twĩke methodology ĩyo. Kwĩna Ikambura, kwĩna Kamangũ, kwĩna Ekũyũ taũni, tũgaceraga tũkanyitanĩra moko andũ ta atano magatuonia ũũ kũrĩa kũhana, tũgacerera andũ, tũkaria nao, tũkamoria ciũria, kana tiguo? Ũguo nĩguo ngwenda twĩke, nĩguo ndawa ĩke atĩa, ĩkinyĩre wega. Ĩni tuoka mũgitũ tokorwo iyũrĩte, kana tiguo? Ta rĩu tarora wĩra mũrutĩte wĩra mwega haha. Ta rĩu ndamakire ona mwana ũcio mwana tũkwaragia nake harĩa atacirimire ona ninĩte mĩaka 3, ta rora ũrĩa ahana, ta rora mũirĩtu ũrĩa ũgũthomaga haha na mũcirimu mĩeri 3 ya makorani. Rĩu mwana nĩ mũnene mũno. Andũ aingĩ nĩ marenda ũithĩramu, no andũ a kũmakinyĩria nĩo hatarĩ, kana tiguo? Ũguo rĩu ũcio tũkũnyitanĩra na niĩ ngwĩhoya arĩa maratũthikĩrĩria, aithĩramu arĩa mena kũu mataũni-inĩ, mũmenye inyuĩ no mũkorio nĩ Allah, mwende kana mũtiende. Andũ anyu angĩkorwo mathire magĩkuaga matarĩ na shahada na mũtiamatwarire ndawa nĩ mũĩ no nginya mũkorio, kana tiguo? Ũguo ngwĩciria sitaongea sana Imam, nafikiri kuambia hapo. Sisi ni kikundi cha Salim Dawa, tuko katika channel ya YouTube. Unaweza ukiliki katika simu yako uandike Salim Dawa Kenya, utatupata hapo. Ukisubscribe utakuwa ukipata dawa yetu kila siku, na pia tuko katika TikTok na Facebook, zote tuko. Kwa hivyo tufanyeni dawa, tutoe watu katika. Mtume aliletwa kwa nini? Mtume aliletwa kutoa watu katika giza kuingiza katika nini? Kwa sababu mimi saa zingine nakaa hivi mimi nikiwa peke yangu nalia machozi, nikumbuka nilikuwa katika giza na sasa niko wapi? Natakia mwingine naye nimtoe huko nimlete pande hii, ama sivyo? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.